Naam, baada ya mechi kumalizika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo Simba alikuwa nyumbani pale Benjamin William kwa Mkapa ambapo amelazimishwa sare dhidi ya Esperance de Tunisia. Baada ya mchezo huo kumalizika, mahojiano ya kocha wa Simba Sport Club Steven Barker amezungumza mazito, kitu ambacho kinaikabili timu mpaka saizi, kwani ukianza kuangalia Simba Sport Club wamekuwa na mwenendo ambao sio mzuri na mashabiki ambao hawaupendi. Sasa mashabiki wanalalamika, lakini wasichokijua nje ya pazia. Hivyo basi Steven Barker ametoa na kuwaambia mashabiki kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya pazia ambacho wenyewe hawakijui. Sasa vyote tunavyo hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani ukifanya hivyo unakuwa umejiunga kwenye familia ya Tubone Media kwa ajili ya michezo na burudani. Sasa moja kwa moja tunaenda kuangalia mchezo ambao umepigwa jana wa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ulikutanisha vigogo wa soka hapa Afrika. Tunazungumzia Simba Sport Club na Esperance de Tunisia, ambapo mchezo umemalizika kwa goli 2-2. Lakini kumbuka huu ni mchezo wa mkondo wa pili, ambapo mkondo wa kwanza ulipigwa kule Tunisia ambapo Simba Sport Club walikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Esperance de Tunisia. Lakini jana kulikuwa kuna mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba walilazimishwa sare ya goli 2-2. Na ukianza kuangalia kwenye group la Simba, Simba mpaka saizi anashika mkia, yaani wa mwisho kwenye kundi lao, maana mpaka saizi ana pointi 1, ambaye Esperance de Tunisia mpaka saizi ana pointi 6, lakini mtu ambaye anaongoza kundi ni Stade Malien ya kule Mali ana pointi 8. Hivyo basi Simba hatoweza tena kufuzu CAF Champions League hata akishinda mechi zake. Kwa mpaka hapo ameshatolewa rasmi na Simba Sport Club ameshatolewa rasmi kwenye CAF Champions League, lakini Steven Barker kocha mpya wa Simba amezungumza kwamba Simba inaharibiwa na viongozi ambao hawapo makini kwenye usimamizi wa timu, lakini mashabiki wamekuwa wakipiga kelele na makocha, wakipiga kelele na wachezaji, lakini kitu ambacho amekisema wa mashabiki ambacho hawakijui ambacho kipo nyuma ya pazia ni kwamba kuna baadhi ya viongozi hawapo timamu juu ya klabu hiyo na kuna baadhi ya wachezaji nao hawajitumi wakiwa uwanjani. Hivyo basi Steven Barker ameomba kwamba mashabiki wamuie lazi na waendelee kuisapoti timu yao, mazuri yanakaribia. Sasa tunarudi kwako shabiki wa Simba. Je, wewe unaifikiriaje Simba tuzidi kuivutia pumzi au Simba inazingua? Tukutane kwenye comment hapo, nitasoma kila comment. Tukutane kwenye comment. Wewe kama shabiki wa Simba, je, unasemaje? Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.